Sasa kabisa wewe tuambie wachezaji ambao unawaona kwenye kikosi cha kwanza kwa upande wa Simba.
Mimi nataka nitoboe mtumbwi kwanza afu twende huko.
Shida hiyo mwenyewe kasema kodi kaificha.
Basi mimi naongea mimi kama mimi. Ukitazama safu ya ulinzi ya Simba ya kipa Tanja, beki Shomari, beki Roshan, beki Olivier Toure, ukimtazama Kibabage, mtazame Kagoma, mtazame na Loemba Chama.
Begi Kibabage. Yeah.
Halafu mapungufu yao ya kushindwa kufika vizuri kwenye nafasi. Ndio Shomari ana overlap. Kibabage naye siku hizi anamaliza line. Kwa hiyo hao holding midfielders anatakiwa wawe wawili, mmoja base kulia kwa Shomari akichelewa, mmoja base kushoto. Kagoma anabaki mwenyewe. Ndio huyo anasema kufikiwa. Hawezi tena kujisema natoka kwa Shomari, natoka tena huko, sababu Chama na Loemba wanaenda nje ya box. Dimba linakuwa lile.
Kwa tupo pale.
Alafu ni Kagoma, Roshan, Toure. Alafu kipa. Sawa? Ukimwekea striker mmoja, hawa defenders watacheza naye. Ukimuongezea wa pili, umewaua Simba vibaya mno, na hiyo story hataki kusikia. Sasa nawaza huyu Pedro huyu ana ukatili fulani vya kiauti. Naona kuna mechi ngumu anaweza kumweka Dube na Depu. Akijaribu hilo, kwa mahesabu ambayo nimeyaona, hawa strikers wakicheza pamoja, Simba anaweza kufunga goli nyingi sana.
Huzuni, huzuni.
Akimweka Dube, kazi yake ni kuwavuruga hao kwenye nafasi na kujiposition. Toure itabidi aende naye au hata Roshen. Akimweka Depu, Toure au Roshen itabidi awe naye. Center backs watakuwa wako busy. Afu Yanga wana kawaida ile midfielders wengi wanakuja kwenye box.
Kachero.
Sasa akiongezeka Pacome kwenye kona tu ya box, Muro anaita corridor hii, sio? Akiongezeka sijui mara labda Max, tayari wana overload hilo eneo, wanakuwa na option ya kupiga na kufunga.
Okay.
Kwa hiyo wanawakusanya kwenye eneo ambalo si rahisi kudeal nao. These guys wanaweza kufunga.
Na kuna mtu umemsahau anapenda kuongezeka kwenye box.
Nimeona
Anaitwa Mudathir Yahya basi.
Mudathiri haya muda wote anaweza anze au atokee bench.
Eh,
Alafu nimeona Depu na magoli 5, Dube na 5, wana assist moja moja. Pacome na 3, wana assist 2. Dube na Depu wanaweza kucheza pamoja bila uchoyo. Nimeona mechi ya Mashujaa, nimeona mechi ya Dodoma, nimeona kuna mechi tena wamecheza tena.
Ndio. Ndio.
Hata juzi na JKT.
So Simba unfitness ya yule Toure, Rushine akishazidiwa dakika 60 kwenda 70 acheze vizuri tena, sababu anashindwa kuzuia mafuriko mwenyewe. Naona uwezekano wa goli nyingi ni kama tu yule kocha ataamua kusema sasa siwaoni Simba kama Al Ahly wala FAR Rabat au JS Kabylie, na waekea hao wawili, naona nyie kama Dodoma na Mashujaa, hebu pambane nao hao. Tutarudi hapa tutazungumza tena. Magoli mengi wa Simba yanaweza kupatikana.
Kwa yale mawili yangu na kuendelea
Yanaweza yakapatikana.
Yaani Simba kuifunga Yanga wanahitaji kutuonyesha sisi performance special ambayo mimi sijawahi kuiona tukiwa msimu umeanza, ndio waifunge. Kuna kitu watu wanachanganya.
Ndio.
Loemba, Anicet Oura, Libasse Gueye kuwa wachezaji wazuri alafu kuwa effective as a team, vitu viwili tofauti. Mrushie mpira Anicet, basi na jamaa ana footwork. Huyu jamaa anaweza kubiti mtu 1v1. Ana produce nini kule mwisho? Ana assist moja tukiwa amefika na ana magoli mawili, sio?
Ndio.
Kwenye mechi 7. Mwangalie Loemba bado haja assist, ana penetration mbili nzuri. Mwangalie Libasse amefunga mbili kwenye ligi, haja assist bado, si ndio hivyo? Kwa hiyo bado hazitoshi, lakini angalia namba za wale strikers kule wa Yanga. Kwa wale wanaowafurahisha wana Simba kwa kuwapita mabeki kwa kuvutia na kufanya majaribio, na Simba wanafurahi vile kwa kufananisha na Simba ambayo walianza nayo msimu. Hivyo vitu Kibu alikuwa afanyi, hivyo vitu Mukwala alikuwa afanyi. Kwa hiyo wanaona mbona tuna wachezaji wengine wazuri wakali, lakini wamepewa test hapa Dodoma, wameweka block la kutosha.
Hakika, hakika.
Pale ndo moment ambazo wanahitaji patterns za ku unlock defense. Simba walichemkia hapo. Loemba kipewa na tano, piga pasi nzuri kule kwa sababu yake. Anicet anataka kupita mtu kwa ajili yake, Mpanzu anataka kupita mtu kwa ajili yake. Lakini Yanga ukiwatandikia lile block, wakija pale wakaweka wachezaji wanne, tunasema box midfield, wanakupigia pasi za makusudi kukutoa kwenye nafasi wapate nafasi. Umeona mechi ya walioshinda ile JKT waliokuwa na quick transition na maelewano.
JKT.
Zile electric pass wanafungua nafasi makusudi, sababu washa train na vitabu, wanakufunga bila kukuangalia.
Tuambie
Sasa ikiendelea hiyo mechi ya Simba, stori yetu itakuwa hapa bana, ulisema uliona nini bwana? Eh? Nini unasemaje? Nini tashtiti sijui. Hiyo ikiendelea. Kwa hiyo Yanga wana muunganiko hata kama wana kocha mpya.
Ndio.
Wana pattern ya kufungua mtu na kucheza kwenye mechi ngumu. Simba they are very individual. Very individual.
Maana wachezaji mmoja mmoja
wanacheza peke yao sana. Hiyo ni hatari.
Tuambie sasa kikosi cha Simba Sports Club kwa upande wako. Afu Abisai huwezi kuhifadhi kitu.
Tanja. Tanja.
Ndio.
Shomari. Olivier Toure. Rushine Rock. Nickson Kibabage.
Ndio.
Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma. Clatous Chota. Loemba. Libasse. Anicent. Selemani Mwalimu. Sio hivyo?
Ndio.
Nimeamua nisichambue. Ni kwa mujibu wao wanavyopanga. Na mimi nimeenda nao kama ambavyo wanafanya, hii ndio timu yao. Wasijaribu kumwanzisha yule Alassane Kante, he is very slow. Hawezi kuendana na ile kasi ya Yanga.
Atawagharimu.
Akiwa bila mpira. Akiwa bila mpira ana mapungufu mengi sana. Mengi sana. Very slow, afiki kwa wakati na akifika it's a foul. Akiwa na mpira ana pasi nzuri za kuvunja ukuta. Kiboko kabisa. Anachukua pasi kwa mabeki, anacheza kama anapiga hapa utaenda.
Kashaanza kushambulia.
Anafungua, anapiga hapa hapa kwa watu. Timu inaondoka. Lakini sasa akiwa hana
Bwana, kwa upande
Kikosi tu ana kikosi.
Bwana, kwa upande wako
Utatoka utaenda kwa Mamadu Jibril akasema hamna kuongezea.
Lakini kwa kuongezea.
Kwa upande wako Golisi Muro, kikosi Dar es Salaam Young Africans ambacho unakiona kikianza, kwa sababu unajua kocha Pedro amekuwa sio mtu wa kutabirika tabirika sana, amekuwa na mitego mitego mingi kweli kweli.
Ya, kuna ambacho mimi nakiona napenda kiwe na kuna ambacho Pedro anaweza akaja nacho, au sio?
Ndio. Ndio.
Lakini kikosi ambacho kimekuwa hatari kwa siku za hivi karibuni kwa mimi misimu miwili mitatu dhidi ya Simba.
Yapo maingizo mapya ukisema cha hivi karibuni.
Yes. Haya ni unajua hata hayo maingizo mapya hata asipopenya hata mmoja. Kwa mimi ninavyoona Simba anapata shida sana kama itatokea Okello nje, Depu nje.
Ndio.
Shughuli ngumu hiyo. Yaani kwangu mimi nikishaona Depu yuko nje na Okello, Simba wanaenda kupitia njia ya mateso.
Via Rogosa.
Via Dolorosa Waitaliano wanasema. Unajua maana yangu ni nini? Max winga moja kwa kama winga nyingine. Ni disaster. Alafu kwenye namba 10 alifanya hicho kitu Miloud Hamdi kwenye 2-0 refa kutoka Misri, akawasogezea Mudathiri pale pale juu kwenye namba 10. Alifanya shughuli anakaba.
Nakumbuka ile ilikuwa Aucho, Mudathir,
Aucho alicheza chini hapa na Duke Abuya.
Duka Buya.
Mudathiri akasogezwa kwenye namba 10.
Ndio.
Kwa anakabia pale afu yuko karibu na box afu waga effective na ni mkatili kwenye box la mpinzani. Kwa sababu ana smash muda wote anacheza mechi kama kesho anacheza tena.
Uliambia nisichambue.
Sawa. Wewe unamuona Jigi?
Nakufunikia mwanzo.
Sawa, nimekuelewa
Uliniambia
Ehe,
mchezo.
nisichambue.
unamuona?
Mbona kama unanukia?
Unajua hajataja kikosi, yeye ameeleza.
Bado kumbe.
Ameeleza, ananiambia bado mimi.
Yaani
Ala.
Yeye
kwa
Kwa kumbe
amefafanua tu.
sababu
amechambua kwanza. Kumbe bora mimi nitaja kikosi nikamalizana na wewe.
Sasa yeye si mjanja huyu.
Okay, namba 1 Djigui Diarra, namba 2 Israel Mwenda, fullback wa kushoto Shabalala, katikati kama kawaida copy and paste.
Ndio. Ndio. Ndio.
Toby Alderweireld na Jean Vertonghen.
Juventus, Spurs na Belgium
Dickson Job pamoja na Ibra Bacca.
au BBC ya Juve na Italy.
Yeah. Kwenye double pivot pale kwenye base ya midfield Damaro pamoja na Duke Abuya. Si ndio?
Ndio.
Winga moja Max, winga moja Pacome. Au sio?
Ndio.
Namba 10 mweke mtoto wa Kizanzibari muda. Namba 9 asimame Dube, mtu wa shughuli kubwa.
Ndio.
Yaani hicho ndicho kikosi ambacho huwa kinamsumbua Simba. Kilichobadilika tu ni Shabalala na Damaro.
Hakika, hakika.
Ukitoa hao, wanaosalia ndio wale wale ambao walikuwa.
Wao waje wa siku zote.
Kwa hiyo kama mimi ndo ningekuwa nasimama kama kocha wa Yanga, nataka ile mechi ikabadilike kuwa story ndani ya kipindi cha kwanza.
Ndio.
Depu na Okello nje, kwa sababu binafsi sijaona Okello Kasi ambayo nilimuona nao Chani. AFCON yenyewe hakuwa na hiyo kasi. Chani ndio inabakia michuano iliyomtambulisha.
Hakika.
Hakuwa top scorer wa Vipers msimu uliopita wa ligi kuu ya Uganda. Lakini Okello sijaona product yake. To be sure. Labda awe amekuja tu kama ni kutengeneza image ya timu na mchezaji fulani wanda kiipi sijui kibiashara. Lakini Depu, Okello, mkeka unawahusu hawa watu, ukiwapa game huwa kama vile wanacheza fainali ya Afrika. Lakini kwa sababu Pedro anafahamu nini anakitaka kwa Depu, unaweza ukamwona ndani ya kikosi na Okello ni kama vile ana plani yake, kuna plani ya Yanga, lakini Pedro naye ana plani na hawa jamaa wawili. Tunafahamu pia makocha wana mambo mengi siku hizi.
Hawa kina nyie.
Kuna namna ambavyo kuna namna ya kuitengeneza biashara ya wachezaji kupitia kocha. Unafahamu hicho, dunia nzima ipo hiyo.
Hakika hakika.
Mbona player fulani hapana chance tu. Of course. Kuna namna biashara inaweza pia ikatengenezwa vema ya mchezaji hapo, kocha yeye mwenyewe anaiona nyuma ya pazia imekaa. Lakini kwa sababu Pedro anampenda sana Okello, lakini kwenye winga zangu binafsi ningeweka Max Pacome. Yaani Max unamrudisha kule ambapo Gamondi alikuwa anamtumia. Lakini kwa sababu anamtumia siku hizi kwenye eneo namba 10, inaweza ikawa hivyo.
Ndio.
Lakini kwa kikosi changu mimi Depu na Okello nikamwambia wanangu mna vitu, lakini kuanzia dakika ya 70 na kuendelea maybe mnaweza mkaanza kuexperience dabi yenu ya kwanza ya Kariakoo kwenye maisha yenu.
Bwana, mmepata ya time nzuri kabisa, mmeeleza vizuri kabisa na tumekuwa na muda mzuri, na binafsi yetu sisi kama JM News TV tumeenjoy.
Na ngoja nijizuie.
Kachero hayo bakia mengi sana. Nadhani hayo mengine tutakuja nayo baada ya dabi kumaliza sasa.
Nimezuia. Maana naona Mungu angeweza kuendelea. Sasa
Bwana, mimi naomba niwatakie siku njema tafadhali.
Bwana, tunakushukuru sana Tuntu na watazamaji wetu wa JM News TV, nafikiri watakuwa wameenjoy sana.
Bwana Kachero, tia neno hapo.
maana wajanja wote wa michezo wana subscribe JMTV News kwa ajili ya kuwa wa kwanza kupata interview kali kama hizi.
Yeah.
Si rahisi wewe kumpata Muro ikiwa kwenye kofia unaweza kumpata akiwa JMTV. Si rahisi kumpata Kachero akiwa na t-shirt ndani, shati hivi unampata JMTV. Unakuwaje wa kwanza? Subscribe sasa.
Hakika.
Gazeti linaandika
Na gazeti linachakata ndani yake.
nani kasema ukiitwa ukihitajika
Nani kasema utaitwa? Bwana
Faraja anafunika.
Bwana, huyo ni Abisai Kachero akichakata na kupepeta inavyotakiwa kweli kweli, lakini nilikuwa na airtime nzuri kabisa na Golistin Muro, engine hii ya football kocha kutokea hapa. Sina la ziada, naomba nikutakie siku njema. Anayekupa picha ngavu kabisa, vijana makini kweli kweli, ni Juma Miraji, bila kusahau director ni Heri Lionga. Bye bye, mpaka wakati mwingine.